So leo nataka tu tubonge about life, life in general. 2026 imetuanza fiti. Na word ya encouragement na kupea iko kwa kitabu ya Psalms 65. Manze enda usome hiyo. Hiyo inaongea about 2026. If you believe that word, itakam kupass kwako. So, nataka tu tuongee kidogo about life. So, hii life ina belong kwa God, si yako, ni ya Mungu. So the fact that umeweza kuona 2026, ukaamka, ukafungua hizo macho zako, ukaangalia hivi heaven, ukaona iko blue, ukaanza kufikiria, uko like, guy, tumeingia mwaka mpya, I'm expecting this and that and that, oh Lord, make it happen. Manze, moyo wako inapiga fiti, mikono zako ziko fiti, akili yako iko sawa. The fact that you are alive, it means you're very important to God's agenda. God ako na plan fiti sana na wewe. That's why anasema, hiyo maisha unaishi ina belong kwake. It's not yours, it's his. He's the one who created you in your mother's womb, so he actually knows where you are heading. So what am I trying to tell you? Manze jialign tu na God. Hii mwaka tu make a difference. Na hiyo difference ni ujialign tu na God. Na kujialign na God ni aje? Kujialign na God ni first of all una admit manze umefanya makosa. You accept your makosa. You own it. You tell God, you know what, manze mi ni gossiper mbaya sana. Nimekuwa nikigossip wasee na hii mwaka sidai kugossip. Manze nataka kujifunza kunyamaza. Msee anabonga hivi, nataka kuwa that person unasemanga kwa kitabu ya James. Slow to speak. Nataka kuwa slow to speak. Like, I'm very quick kulisten ni nini msee anasema, but responses zangu, they are very slow. Nadai kuona hiyo kwa maisha yangu. Juu, indeed I'm a gossiper, so that's a fact. Ume accept that you are a bad gossiper. You like gossiping negative stuff about people. So manze, si hii mwaka at least to change uanze kugossip wasee positively. Manze. After ume accept, una repent. Unamwambia tu manze sa God, mi na repent juu nimekubali, nimekosea. Na hakuna haja nikudanganye, unaona tu moyo wangu. Juu you always sees our heart. You see even the naiveness we have within our hearts. Huh? Kitu zile mafikira niko nazo na vitu nimehaba kwa moyo wangu, wewe unaiona. You see, the same Bible says he sees our hearts. He knows our hearts are wicked. But the moment umeisurrender kwake, kuna exchange ina happen. Hii exchange ndio yenye inaitwa yoke. Anakupea yoke yake, which is easy and light, actually. Unajipata manze, sikudanganyi, with time, because you have really accepted to abide and to follow Christ no matter what. Una umesurrender, sikudanganyi, utajikuta uko very humble, very gentle, like him. It is written, actually it's written in the Bible, in the book of Matthew, I don't remember where he says his yoke is very easy and his spirit is humble and gentle. Unajikuta tu umekuwa mhumble na mgentle. Vitu tu za hii maisha hazikupei stress because you already know wewe ni wa nani. So kujialign ni kuaccept wewe umefanya makosa, una repent. And then unaanza kuread word yake. Ye mwenyewe, he becomes your teacher. Yeah. And since he is your teacher, definitely find yourself all the time reading the Bible. It becomes a habit. Then he start teaching you how to pray. Like seriously. Unajipata unajiombeanga tu.
You don't know how it is happening, but the fact that your life is his, he starts showing you. Sikia hiyo wanasemanga sijui guard my step, show me the way. He shows you actually. Manze hata utajipata saa ingine uko alone, but shukuru sana ukijipata uko alone na Mungu. Kuna vitu mingi ana deal nazo concerning you. So yeah, manze hii mwaka ya 2026 mi nawaambia nyi wasee, manze desire tu kuwa different, desire kuwa rare, desire kuwa gentle, desire kuwa humble, desire tu kuwa kaa Yesu. Manze nilisikia watu wakisema ati Yesu ni hii notion yenye tulikuwanga tunapewa ya Yesu ni maskini. Apparently I came to find out that Jesus is very wealthy. We were never taught about that aspect of Jesus being wealthy, and yet it's in the Bible. It's actually there in the gospel. Imeonyeshana how wealthy he was and he is. Na bado ni yetu atakupea wealth. As long as umealign naye, doesn't matter. Sijui msee akwambie nini. Msee as long as anakuambia kitu negative, ako against God na ako against you. So kama you are not for Christ, you are against Christ. Na hatudai kuona hiyo stuff 2026. Mi 2026 nawawishia tu maisha zenu zianze fiti na Mungu. Focus yako ikuwe Mungu. Revive dreams zako, ziandike tena. Aminia chenye moyo wako inakuambia, because it is already aligned to God. So definitely whatever your heart desireth, God will establish it. Na mtu asikuambie nyef, ati nyof. Kama sijakuja kukuonyesha njia ya vile ina align na hii kitu yako yenye umeaminia Mungu nayo, please cut me off. If I'm not aligning you to your agenda, to your focus, I'm not pushing you to make sure hiyo dream umeandika ime come to pass, cut me off. I'm not for you, I'm against you actually. So be careful the people you have around you. Tunaweza ongea mingi, lakini all in all, may your 2026 start with God. Na urewrite dreams zako. Then udedicate kila kitu kwa God. As much as unajituma, God kwanza. So tutaonana siku ingine, and I'll see you when you see me.